Tuelekee kaunti namba 40 ambapo viongozi wapya wa chama cha ODM huko Busia wamepuuza malalamishi ya hivi majuzi ya wizi wa kura katika uchaguzi wa chama hicho, huku wakisema kuwa tayari wameanzisha mikakati ya kuboresha chama kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma, wamewataka wapinzani wao ambao walitemwa kwenye uchaguzi uliokamilika hivi majuzi kuweka tofauti zao kando na badala yake kujenga chama cha ODM.
Sisi kama wana ODM, we want to be the party of choice here. And pia tunataka kuhakikishia wote ambao walikuwa wanaogopanga saa ingine mchujo ya ODM. This time tunafanya ODM kuwa democratic.
Yes.
So that we attract more members.
Tumekuwa na mkutano mzuri ambapo tumejadiliana vile tunaanzisha ofisi zetu za sub county zote. Tunataka tuamshe chama kila mahali.
Lazima ukubali kuna kushindwa na kuna kushinda. Kama ulishindwa, kuja tufanye kazi ili tupeleke chama mbele, lakini kukimbia huku na huku kwa mambo za uongo haitasaidia.